Guys, karibuni tena sana. Nataka niwekee hii video, nataka tusikize kwa pamoja. Kuna hii video ya Jerry. Jerry mnamjua. Jerry alikuwa kule kwa Senior Dave last week akiwa kwa live. Mnakumbuka Pastor Nancy akimfanyia deliverance atako possessed, akisema ametumwa na malaika. Kuna mega live walikuwa watengeneze waeke Dante exposinga those things. Mnakumbuka vizuri. Na mliona alifanyiwa deliverance. But sasa ame come out na nimeona ako kule kwa Director Lee kwa channel, ameweza kuja nje kujiongelelea. Anasema yeye hataki kuendelea kukaa hivyo, amekuja kuambia watu kweli he was acting kwa sababu anahofia maisha yake. Watu wanaweza ona maybe alikuwa gaidi, maybe ako Illuminati, watu wanaweza muua, watu wanaweza mtupa kwa ghorofa aanguke chini, watu wanaweza mdunga mshale. So anataka ajisafishe, watu wajue hakuwa mtu mbaya. Nataka msikize, na kama we ni Mkristo, nataka tu learn, alafu jiuza maswali machache tu. Kama ni wewe unajiuliza nini ama ni nini na happen? So guys, here is the video.
Ndo niliona kumbe hawa watu ni wa, yani I saw very bad things.
Mm.
Unaona?
Aha.
Hata sikuwa nimeshuka stairs bro.
Mm. Mm.
Ni Bravo Elvis, Ibrahim, Champe.
Mm. Mm. Mm.
Yo bro, unaenda wapi?
Mhm.
Unaona?
Mm.
Kuja hapa, wananifuata mbio. Mimi ndio huyo nikashuka stairs mbio nikaanza kukimbia.
Mm. Mbio. Mm.
Sababu niliona saa hapa maisha yangu yapo hatarini.
Mm. Kumeharibika. Mm.
Unaona bro?
Mm.
Nikakimbia.
Mhm.
Sasa wakanifikia, unaona?
Mm. Mm.
Wakanishika na mikono hivi.
Mm.
Yeah?
Hiyo group yote.
Ibrahim sasa akanishika na nyuma.
Mm.
Elvis ndo huyo, video zangu huwezi nienda nazo.
Mhm.
Video zangu huwezi enda nazo bro.
Mhm.
Huwezi bwana.
Mhm.
Sijui nini.
Mhm.
Yaani makelele bro, unaona?
Yeah.
Bravo anaenda anafunga gate.
Mhm.
Mimi nikaona hapa nipo peke yangu bro.
Mm. Mhm.
Njia ambayo naweza fanya hapa ni kurudi chini, nirudi pale ofisini, mimi nifanye nini?
Mhm. Mhm.
Nifanye vile watataka kisha mimi niondoke.
Ni kweli.
Unaona bro?
Yeah.
Hata hizi ni alama bro. Nilikuwa nakwaruza kwa ukuta nikikimbia. Hizi ni maalama hizi.
Mm.
Unaona?
Mm.
Hizi ni alama. Nyingine ndio hii hapa.
Mm.
Hizi zote mpaka na nyingine huku kwa mgongo huku.
Kwa kichwa. Mm.
Yaani bro, nilipitia hali ambayo siwezi tamani mtu mwingine apitie. Na ndio maana nilimtext Malaika nikamwambia you stick with my life.
Mm.
Usiwahi fanyia hivyo mtu mwingine, especially kama umetuma mtu undercover.
Mm.
That is a secret between two people.
Aha.
You don't need to tell anybody else that kuna mtu anakupea this information.
Mhm.
Bro, I was wounded, I was terrified, I felt traumatized.
Mhm. Mhm.
Mpaka nikiwa pale studio nikamwambia bro, I'm feeling nausea. Niacheni niende nyumbani.
Mm.
Sijakula hata. Let me go home bro.
Mm. Mhm. Mhm.
Na niambia hapana, lazima ufanye kipindi leo leo.
Mm.
You see bro?
Mhm.
Mimi nikasema hapana. Mambo kama haya yanafanya mtu hata unarushwa juu ya gorofa, unafanya nini? Unafariki.
Unakufa, yeah.
Unaona?
Mm.
Vitu kama hivi vinaweza kupeleka gerezani ama sio gerezani, zinaweza kufanya jenezani, unaona, na kaburi.
Mm. Kwenda kwa kaburi, ya kaburi ya. Mm. Mm.
Nikaona hapa hali yangu imekuwa mbaya kabisa.
Mm. Aha.
Dave ndo huyo amekuja, kumbe pia ni yeye aliwatuma. Fuateni huja, kumbe ni yeye aliwatuma, unaona?
Mhm.
Wakanikujia mbio. Mimi nikapanda stairs nikarudi ofisini.
Na huo wakati labda nikuulize tu, Freddy yupo?
Freddy hakuwepo.
Mm.
Nani anaitwa nani huyu Nancy Pastor yupo?
Nancy alikuwa amepigiwa simu aje, kipindi ilikuwa ni kama alikuwa akuja aombe Ibrahim arudi sawa.
Mm. Aha.
Kwa hivyo alikuwa njiani akikuja.
Okay.
Mm.
Ilikuwa Ibrahim akija ataombewa arudi
Mm. Mm.
Sio wewe.
mtu sawa, sio mimi, unaona?
Mhm. Yeah.
Kwa hivyo Nancy alikuwa ametengewa Ibrahim kuombea Ibrahim, Ibrahim awe amerudi sawa, unaona?
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo alikuwa njiani anakuja.
Mhm.
Kwa hivyo nilipofika pale nisharudishwa studioni, majamaa washajaa, wapo wengi.
Mm. Mm.
Then David anasema ingia ndani.
Mhm.
Naingia na Kate.
Mm.
Wanaingia wote sasa.
Kikundi mzima.
Watu kama 10.
Mm.
Unaona?
Mm.
Niko peke yangu nimeketi pale kwenye kochi tu nimetulia.
Mm.
Nafunga mlango.
Mhm.
Champe wamekuja, hey, nini sijui wanataka kunipiga bro, unaona?
Mm.
Yaani kwa bahati nzuri tu Freddy ndo aliingia.
Mm. Mhm.
Na mimi nimesema leo
Mm.
nitaongea vizuri na vibaya, unaona?
Ukweli, ukweli.
Yeah, big shout out to Freddy sana.
Mm.
Yaani kama sio Freddy
Mm.
sijui ni nini ingenifanyikia.
Aha.
Unaona?
Mm.
Unajua sasa tunasemaga mgala muue na haki yake ufanye nini?
Haki yake mpe, haki yake mpe.
Umpe.
Mm.
Unaona?
Yeah.
Kwa hivyo siwezi kuja niseme tu hivi na hivi, lakini pia mimi nataka kumpongeza Freddy kabisa.
Mm. Mhm.
Unaona?
Mm.
Hata kama watu wanasema ni mtu fake, hiyo ni story zao, unaona, wao wenyewe ndo wanajua.
Yeah.
Lakini kwangu aliniokoa kimaisha. Unaona? Alinisaidia sasa in a real situation. A real real thing. Unaona? Freddy ndo aliingia na Freddy alikuwa anakuja kuupload video zake kwa wifi ya studio.
Za kwenda kwa YouTube yake.
Unaona? Kwa YouTube yake.
Kwake hakuna net, internet.
Kwake hamna neti, unaona? Sasa yeye alikuwa amekuja pale tu kufanya nini?
Kuketi pale akiupload video zake, akiongea na Senior Dev moja mbili tatu.
Kuupload video zake. Kwa hivyo alipofika ndo akapata kuna hiyo ghasia. Unaona? Jamaa wanataka kunipiga nini?
Ah, yeah.
Freddy ndo akatuliza, akaambia watu hapana, watu wakubwa au watu handle vitu hivyo. Kwanza akaambia Champe toka nje, sababu Champe alikuwa yuko roho juu nini, kina Elvis wapo roho juu, unaona? Freddy ndo alituliza, akaambia watu tulieni. Freddy akaketi vizuri. Na mimi bana nataka kushukuru Freddy sana. Najua utatazama hii kipindi. Mimi nataka kushukuru bro, you help me. Yaani ulinisaidia, sijui kama hungetokea hiyo siku. Sijui nini inge happen. Yeah, mimi nashukuru sana bro. Sasa mi nikawa hapo. Devi anaambia watu huyu jamaa ni msaliti. Imagine hiyo time tunafanya naye kazi, kumbe yeye anachukua video anaambia Malaika. Sijui nini, yani jamaa ananichomea, yani anaongea vitu ambavyo mpaka mimi mwenyewe sijafanya. Unaona? Mimi nikaangalia huyu jamaa ana nia tu ya vijana wafanye nini?
Wakupige.
Wanipige.
Yeah.
Unaona? Bro, Freddy akaongea, akaongea, Freddy akacalm peace. Unaona? Akasema tusolve mambo kwa njia nzuri.
Ni kweli.
Unaona? Bravo ndo anachukua simu yangu, anatafuta, anaanza kudelete delete vitu. Bahati nzuri simu yangu ilikuwa ishapasuka, kwa hiyo ghafla tukikimbia
Kioo ilikuwa ishapasuka.
ilikuwa ishapasuka, yani imeharibika. Kwa hivyo sasa ilikuwa ile inataka uipeleke polepole.
Aha.
Kwa hivyo ikamshinda kuoperate, unaona? Akarudisha pale. Sasa tukiwa pale ndo mimi tukaanza kuelezea kila kitu tena upya. Nikamwambia mimi vitu ambavyo mnafanya, yani mimi mwenyewe mimi nataka kujisafisha bro. Mi sio vizuri sana kutembea huku nje unaonekana we ni Gaddafi ama we ni jangili. Siku moja ukakuja ukapigwa risasi bro, unaona?
Kweli.
Kwa vitu ambavyo ni acting na mtu amevifanya zikae reality bro, ukipigwa risasi ukifariki, familia yako ndo inalia peke yake. Mi nikasema hapana. Kwa hivyo nikiwa pale nikakubali, nikaambiwa sasa we will use you as a leverage. Tutakutumia wewe kufanya nini? Kutengeneza video ambayo itakilia jina yangu na tutafanya sababu umekuwa Illuminati.
Itakilia jina yangu ya.
Uzuri Pastor Nancy anakuja, hivyo ndo alisema tunataka ukuje uombewe, lakini kwa hiyo uanze kuconfess, oh, ulikuwa Illuminati, mlikuwa mnapanga na Malaika, kina Watchdog wako hapo ndani, kina Dante, unaona?
Yeah.
Mseme nyinyi teme mnafanya kazi hivyo, walikuwa wamekutuma uharibie Devu jina, Devu waanguke, ufanye mafans wamchukie.
Nyinyi ni kikundi.
Nikaanza kuambiwa hivyo ndo utafanya bro, na hapa unafanya under pressure.
You are being pressurized.
Ya, ni under pressure na ni kitu ambayo huwezi kataa because ukikataa ole wako bro.
Chenye watakufanyia pale utaamini.
Unaona? Sijui.
Guys, that is the video. Let me hope mmeisikiza kwa makini na mnalearn. Na msisahau Apostle ama ni Pastor Nancy, msisahau Pastor Nancy alikuwa pale akifanya deliverance. So sijui utajiuliza maswali gani ama unajijazia nini, I don't know. Na akiwa pale mliona waliweza kusanitize simu yake na ikapatikana alikuwa anaita Malaika darling. Eh? Hebu tusikize, mbona akamuita darling? Ni nini ilifanya muite darling?
My darling nini? Sasa wale jamaa wakasema bas, kumbe amekuita darling.
Aha.
Unaona?
Ah, wako in a relationship, eh?
Sasa ya tunatumia hiyo kumchapa chini.
Eh.
Na ndio maana ukisikiza zile voice note nilikuwa nacheza, waliniambia hizi ndio utakuwa unacheza peke yake.
Eh. Aha.
Hizi za darling mkipanga nini. Unaona?
So the other part ilikuwa cut off.
Ah, hizo hazikufaa kucheza. Zifaa tu zicheza hizo voice note mbili. Hiyo ya darling.
Ndio watu waamini kuwa mna mahusiano na Malaika, mmetoka mbali.
By the way, pause kidogo. Mimi nataka kusema hivi. Malaika, I'm really sorry for saying that I slept with you. Mi mwenyewe nataka kusema I did that under pressure. It was about matter of life and death and I had to do anything to come out of that place alive.
For survival.
Unaona? So I had to fake everything and I'm really really sorry saying that I slept with you, saying that I dated you. I never slept with you. Mi sikuwahi lala na wewe, sikufahamu. I never knew even you for a year. Nilikujua tu that Monday for a period of 5 days. Kwa hivyo mimi nataka kusema Malaika, I'm sorry and I need you to forgive me. Na mtu yeyote ambaye pia niliwaiongelea vibaya kusema kuwa yuko Illuminati, Kina Watchdog pia nakumbuka nilisema kuwa kwa Illuminati.
Tuko hapa. Yeah.
I did that because I was told to do that, eh? Na nimekuja live, eh? In fact, the reason as to why imefanya nikuje hapa mbele ya kamera is to tell you guys that I'm really really sorry. I did this under pressure. Nilifanya kwa sababu sikuwa na otherwise.
And maybe it is haunting you.
Yeah. And mimi sidhani kama ni vizuri kukaa pale nje. We set her up na akashikika because she was too cheap, eh?
Very true.
Or she was too excited.
Excited, yeah, the excitement in her.
Unaona? Na by the way, hata ukiangalia ile video, let me tell you, mi niliona hata nasema hawa watu ni Illuminati na sio Illuminati. But then nilifika mahali nilikuwa mpaka nafinya jicho kwa outline ma If ukienda kutazama ile video ya kwanza mwanzoni, nilikuwa nafinya jicho.
Mafans, yeah. I saw it, I saw it. Mimi nilikuwa na watch live, yeah.
Yeah, nilikuwa nafinya jicho yangu kuambia mafans hii ni setup. I thought people will realize, lakini watu hawaku realize. Yeah, nilikuwa kwa hiyo video nilikuwa nafinya jicho. Sasa vile Champe alirealize nafinya jicho, akakuja na jamaa fulani wakasimama behind the camera.
Behind the camera, yeah.
Kwa hivyo alikuwa ananinyoshea kidole nisijaribu kufanya upuzi, yeah, kusignal anything.
Kwa signal.
So nilikuwa nafanyiwa hivi the whole life. Nikienda niseme anything nilikuwa nafanyiwa tu hivi hivi. Unaona? So that means you are under threat, you are under pressure, you just need to do whatever.
Guys, huyo ni Jerry ameweza kuongea na mmeweza kumsikiza vizuri sana, na mnasikia anasema yeye ameamua kuomba msamaha, anaomba kila mtu msamaha yule alikosea, anaomba Dave msamaha. Na nimesikia kwa wale ambao mjasikia kwa hiyo video, na mnaweza enda kuwatch kwa Director Lee, maana nimesikia akisema anaomba Dave msamaha na yeye hana haja na zile pesa ambazo alipewa after amemaliza kipindi, cause alilipwa 10K. Hizo 10K hajatumia, ameziweka cause alikuwa anasikia vibaya sana, nakutana na watu njiani wanamwambia Illuminati, wanamuita gaidi. So ameona aclear this message na alipromise, alisema anaweza rudi kwa live ya Malaika kwa sababu alijaribu kutafuta Malaika hakupata Malaika. Maybe aliona Malaika hata mtrust cause alitrust mara ya kwanza, kumbe hakujua alikuwa na nani, na Senior Dave. So guys, mambo yanazidi kuchemka kila asubuhi, kila jioni, yani ni kumoto, ni kubaya, ni kubaya. That is the video. Ameamua kuomba msamaha, wale watamsamehe wamsamehe, but najaribu kujiuliza maswali kwa hii video, nikijaribu kuimagine Pastor Nancy alikuwa kwa hii video, akili yangu inachoka mpaka inarudi zero. But anyway, wacha tuachie Mungu ndiye atajudge. Mimi siwezi hukumu mapasta. Hiyo ni kazi alifanya mwenyewe. Kama anajua alifanya kazi safi, congratulations. Kama anajua alifanya hiyo kazi ya ukumbavu hiyo, Mungu ukishuka uanze na yeye. Mimi hata sitalaumu wala ambao aliact na mmesikia akisema akikuja pale kwa video, pale kwa nini, kwa studio, alikuwa anakuja kufanyia nani, Ibrahim deliverance. Ni venye after wamemtafuta simu yake wakapata alikuwa amechukua evidence mpaka za Tycoon na nani na mtume wenyu akivuta bangi. Hapo ndio alivurugwa wakamnyang'anya hiyo simu wa delete evidence. So guys, the last part, in the last part anaomba Senior Dave msamaha kama alimkosea, na anamwambia yeye hana shida na Senior Dave, hana shida yoyote. Shida yake ni ilikuwa atafute peace na aclear the air what is going on. Maybe tutamuexpect kwa live kwa Malaika ama anyway guys, hebu tusikize last clip.
All of you that is going to watch this, for Senior Dave and his team, bro, mimi sina chuki na wewe and I already forgiven you for whatever you did, because that day nikitoka hapo, nilitoka kwa studio around mnaona hiyo live ilienda until nilifika kwa nyumba saa 9. Unaona?
Aha.
Yeah, nilifika kwa nyumba saa 9. The following day I went to Thika Sub-County Police Station. I wrote my statement. I was given an OB number.
Do you have it here?
No, I don't have it here, but I can produce.
Okay.
So I was told that you just go. In case anything bad again happens to you, we can do what? We can...
You'll do a follow-up, yeah.
Yeah, we'll do a follow-up. So I have it because I thought that was the good decisions to do, especially in a heated moment like this.
Yeah, true. You should be safe.
Very true.
You need to walk around when you are safe. Unaona?
Yeah.
Yeah. So mi nimekuja hapa not to say I just came to tell people whatever I did, I acted, and you guys have never paid me. In fact, mi ndo nimewatafuta.
Yeah, sure.
Because I wanted, hata nilikuwa nimemtext Malaika, but najua saizi anaweza kuwa na trust issues na mimi. Anaweza dhani kuwa nataka kumpiga another setup, unaona?
Yeah.
Kwa hivyo lazima akuwe careful because I wanted to go to her live, lakini najua lazima aogope kidogo.